Harmonize ameweza kuonyesha hisia zake baada ya kumwandikia ujumbe mzito sana Rich Mavoko. Tunafahamu kwamba Rich Mavoko aliweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB na kilichosemekana ni maslahi, kulikuwa hakuna maslahi na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya mambo mengi sana kutokea, kumekuwa kuna uvumi wa kwamba pale WCB kuna vitu ambavyo huenda watu wengi hawavifahamu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ambaye kwa sasa ana lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide ambayo inafanya vizuri sana, ameweza kuandika ujumbe mzito kuelekea kwa Rich Mavoko, lakini sio tu kwa Rich Mavoko bali hata kwa wale watu ambao wanafurahia kumuona Rich Mavoko akipotea. Tunafahamu baada ya Rich Mavoko kuweza kuondoka kwenye lebo hiyo ya WCB, amekuwa ni msanii ambaye yuko kimya sana na kazi zake zimekuwa hazisogei sana kama vile ambavyo alikuwa zamani, na comments nyingi za watu wengi zimekuwa zikisema kwamba bora hata Rich Mavoko asingeenda kwenye lebo hiyo ya WCB, na kuna wengine wanasema Rich Mavoko alikuwa ni mkali sana kipindi ambacho anafanya kazi zake yeye mwenyewe. So nataka nikusogezee hiki ambacho kwanza Harmonize ambacho ameweza kukiandika na kimejaa hisia kubwa sana, na kiukweli comments zimekuwa nyingi na watu wameweza kumpongeza Harmonize, na kuna wengine wanatamani pia kumuona Rich Mavoko akienda Konde Gang kutokana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Harmonize ameandika na kusema kwamba familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaisije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambazo wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi. Maana mzazi wa mwenzio ni wako, pia laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro Rich Mavoko. Kwa kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhani Karim. So huu ndio ulikuwa ujumbe wa Harmonize, na hii paragraph ya mwisho inaonyesha Harmonize anamkaribisha Rich Mavoko, na kitu ambacho watu wengi wamefurahishwa na hii post ambayo ameweza kuipost Harmonize, ameandika kwa hisia kubwa sana, na ikionyesha kuna baadhi ya watu ambao wanafurahishwa na Rich Mavoko kupotea, kuna wengine wanachekelea kuona Rich Mavoko hafanyi vizuri tena. Na ukiangalia kwa ukaribu zaidi, Rich Mavoko ni msanii ambaye kiukweli bado ni msanii ambaye ana muda mwingi wa kufanya kazi na bado ni msanii ambaye ana nguvu kubwa, ana energy ya kutosha, lakini kuna baadhi ya mambo huenda hayapo sawa. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza katika negative way, na kuna wengine wameweza kuitupia tena lawama lebo ya WCB kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana. Wengi wanasema WCB wamekuwa ni watu ambao wanafurahia mtu akitoka pale aweze kupotea na asifanye vizuri. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi rumors za lawama nyingi na kumekuwa kuna maneno ambayo sio mazuri. Kwa maoni yako wewe, unahisi hiki ambacho amekiandika Harmonize ni kitu ambacho kinafaa? Ingawa kuna comment ambazo zimeweza kuwa zingine zinamponda Harmonize na zingine zinamfanya labda anajifanya ni mwema sana, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kina maana kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika asilimia kubwa zaidi Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa na hiti sana, alikuwa anafanya vizuri sana, na hata alipoenda kwenye lebo ya WCB bado alikuwa na moto wake ambao kiukweli ulikuwa hauzimwi. So ni mmoja kati ya wasanii ambao akiweza kupata management nzuri, akapata sehemu nzuri ya kufanyia kazi, anaweza akafanya kazi hata zaidi. Lakini pia Harmonize ameonyeshwa kuguswa na ukimya wa Rich Mavoko. Ikumbukwe tu kwamba watu wengi walikuwa wanazungumza Rich Mavoko alipokuwa kimya, wanazungumza tu, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa, labda hata mtu kujitokeza kuweza kumsaidia na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ni kipindi tu cha maisha ambacho kila mtu anaweza akawa anapitia, kwa sababu maisha ni popote. Lakini pia maisha ni kitu ambacho kinaweza kikabadilika muda wowote. Leo wewe umepata, kesho mwingine na yeye amepata. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Rich Mavoko inaonekana anapitia, na hii ameweza kuiona Harmonize pekee na kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini hajaishia kuandika, ameonyesha pia kumkaribisha Rich Mavoko kwenye lebo yake ya Konde Gang, moja kati ya kitu ambacho kiukweli watu wengi wamempongeza sana. Sasa maswali mengi yamekuwa ni kuhusiana na kule ambako Harmonize lakini pia Rich Mavoko ameondoka. Watu wanasema kwamba WCB hakuna ramani tena, kuna mambo ambayo huenda sio mazuri na kuna vitu vingi ambavyo huenda vinatokea vinawakandamiza wasanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapa mashaka sana watu kuelekea kwenye lebo hiyo ya WCB, lakini hatufahamu mambo mengi sana kwa sababu hata hawa ambao wametoka ni watu ambao wamekuwa wakizungumza kwa njia ya mafumbo, wamekuwa wakizungumza mambo ambayo yanakuhitaji sana wewe uweze kufikiria kwa undani zaidi, kwa sababu kuna wasanii wengine wachanga ambao wamechipukia wanatamani kwenda kwenye lebo hiyo WCB, kwa sababu ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri sana. Ukiangalia msanii kama Zuchu ambaye amekuja kwa muda mfupi sana, lakini msanii ambaye kwa sasa amekuwa akitikisa sana na ameweza kuvunja baadhi ya rekodi, na kuna takwimu ambazo zimeweza kutolewa na kuna wengine wameweza kumpongeza pia. Lakini pia ukiangalia takwimu yake, lakini pia ukiangalia hata mziki wake ambao unafanya vizuri, ni kitu ambacho ikiwa angekuwa sio kwenye lebo ya WCB basi huenda tusingeona kile ambacho amekifanya kikubwa kiasi hiki, na labda pia watu wasingempokea kama vile ambavyo wamempokea. Kwa hiyo ni moja kati ya lebo ambayo ina nguvu sana, lakini kwa hivi ambavyo vimeendelea kuzungumzwa na watu ambao wametoka kwenye lebo hiyo, imekuwa ni story kubwa sana, na kuna wengine pia wanaogopa kuelekea kwenye lebo hiyo ya WCB. Lakini pia kuna swali ambalo Harmonize ameweza kuulizwa kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiposti. Ameulizwa kwamba tukuulize kwanza, wewe unayejiita rafiki yake, ni kipi ulichokifanya kama kumsaidia ili asipotee, au ndio ulisubiri mpaka yatokee? Moja kati ya kitu ambacho pia nimetoka kuzungumza hapo awali kuhusiana na kwamba watu wengi walikuwa wanazungumza kupotea kwa Rich Mavoko kwa muda mrefu sana, na imezungumzwa pia kwenye mitandao kwa ukubwa zaidi, lakini baada ya Harmonize kuandika ni kama imeweza kuamsha tena hisia za watu na kumkumbuka sasa Rich Mavoko kwamba yupo, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kwa sasa Rich Mavoko kwenye ramani ya muziki amekuwa akitafutwa, yani ukiingia kwenye Google Map huwezi kumuona kirahisi, yani utamtafuta sana. Kwa hiyo ni swali ile ambalo ameweza kuulizwa Harmonize kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika, lakini kiukweli kwa asilimia chache tu ambazo ameweza kuzifanya Harmonize ni kitu kizuri sana, na wangapi sijui wanatamani kumuona Rich Mavoko akiwa kwenye lebo ya Konde Gang ambapo yupo Harmonize, lakini Harmonize ameonekana kuwakusanya vijana ambao wanafanya vizuri pia, na ni moja kati ya watu ambao kwa jinsi ambavyo tunauona muonekano wake na jinsi ambavyo tunaona kile ambacho anakizungumza ni kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia na vitu vingine kama hivyo, na huenda akamsaidia Harmonize. Lakini huyu jamaa hajaishia hapo, aliendelea kuzungumza na kusema kwamba kwani Mavoko kapotea kwenye game? Ameshalikubali hilo, kwani nyimbo zake hazipigwi kwenye media? Kwani amesahau kutunga nyimbo? Hakunaga msanii anayepotea, hizo ni njia za kisanii za tu kutafuta tension ya watu. Haya ni mawazo ambayo ni hasi ambayo huenda tunaweza tukaita hivyo, kwa sababu jamaa ameonekana akitoa comments ambazo hapendezwi kabisa na hiki ambacho Harmonize ameweza kukiandika. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli kwa upande mmoja ama mwingine kibinadamu inabidi tumpongeze Harmonize kwa hiki ambacho angalau amejaribu kukiandika, na pia ambacho kinaonyesha kwamba huenda anaweza akafanya chochote kitu kwa Rich Mavoko ikiwa kutakuwa kuna makubaliano mazuri.
Una maoni gani kutokana na hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize? Lakini pia unahisi ni kweli Rich Mavoko ameweza kupotea kutokana na hizi comments ambazo zimetokea? Na pia wewe unaona nini kwa Rich Mavoko? Unaona kwamba akipata management nzuri anaweza akafanya vizuri hata zaidi, na unahisi kutoka kwake kwenye lebo ya WCB kumemfanya aweze kupotea zaidi? Dondosha comment yako hapo chini utuambie, lakini pia ukisubscribe na kutana notification utakuwa mjanja zaidi. My name is JS and always Bongo Touch is my family.